Ligi ya mabingwa inaendelea hii leo huku Paris Saint-Germain akimkaribisha Man City katika dimba la Parc des Princes iliyopo jijini Ufaransa katika mwendelezo wa hatua ya nusu fainali kuelekea fainali ya kombe la mabingwa Ulaya. Na kikosi cha Paris Saint-Germain PSG, golini anasimama Keylor Navas, namba 2 ni Alexandre Florenzi, namba 3 ni Mitach Baka, namba 4 ni Presnel Kimpembe, namba 5 ni Marquinhos, namba 6 ni Idrissa Gana Gueye, namba 7 ni Angel Di Maria, namba 8 ni Leandro Daniel Perez, namba 9 ni Kylian Mbappe, 10 ni Marco Verratti, namba 11 anamaliza Neymar Jr. Na kikosi cha akiba cha Paris Saint-Germain PSG kuna Rafinha, kuna Danilo Pereira, kuna Pablo Sarabia, kuna Layvin Kurzawa, Ander Herrera, Abdou Diallo, Julian Draxler na Sergio Rico. Hicho ndicho kikosi cha akiba cha PSG na mfumo unaotumia ni 4-2-3-1. Na kikosi cha Man City kinachoanza hii leo, golini anasimama Ederson Moraes, namba 2 ni Kyle Walker, namba 3 ni Joao Cancelo, namba 4 ni Ruben Dias, namba 5 ni John Stones, namba 6 ni Rodri, namba 7 ni Bernardo Silva, namba 8 ni Ilkay Gundogan, namba 9 ni Kevin De Bruyne, namba 10 ni Riyad Mahrez, namba 11 ni Philip Foden. Hicho ndicho kikosi cha Man City. Na wachezaji wa akiba yupo James Trafford, yupo Raheem Sterling ambaye ameanzia bench, yuko Sergio Aguero, yuko Ferran Torres, yuko Benjamin Mendy, yuko Fernandinho, yuko Eric Garcia, yuko Gabriel Jesus na yuko Nathan Ake. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba Man City na mfumo unaotumia ni 4-3-3. Na kocha wa Paris Saint-Germain ni Mauricio Pochettino. Leo anaifundisha PSG ambayo huyu ni kocha alikuwa ni wa Tottenham Hotspur. Na kocha wa Man City ni Joseph Guardiola. Na hicho ndicho kikosi kizima cha timu zote mbili cha Paris Saint-Germain na Man City. Na hawa wamekutana mara tatu. Walikutana 2016, 2016 tena katika Champions League hizi hizi na 2008. 2008 walitoka suluhu pacha ambapo Man City alikuwa nyumbani kwake, na 2016 pia hiyo hiyo Paris Saint-Germain alikuwa kwake, alitoka 2-2. Na Man City katika mechi hiyo wamekutana tena katika uwanja wa nyumbani wa Man City, aliweza kumshindilia goli moja. Kwa hiyo Man City ndiye amemuongoza huyo kwa kuweza kumfunga mechi moja na draw mbili. Kwa hiyo leo hii katika hatua ya nusu fainali kuelekea fainali, tuangalie nani ambaye anaanzia kuwa mbabe katika takwimu hizo zote ambazo tunaweza kuweza kuonyesha. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbalimbali. Sasa hivi ni dakika ya 5, mchezo ukiwa unaendelea na shoot on target moja, ball possessions Paris Saint-Germain ndiye anayeongoza ikiwa ni dakika na akiwa na ball possession 62 na faulo moja. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbalimbali.